Hujui. Mimi nafikiri uliteleza, na naamini uliteleza kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza nimeshaitaja hapo mwanzo, umeshaombea watu dua wewe, wale ambao sio Wakristo, sio Waislamu. Lakini tulimshuhudia hayati Magufuli, kiongozi ambaye alikuwa si Muislamu, akiwaambia Wakristo, naomba mniombee ndugu zangu. Na tulimuona mara nyingi akiwaambia Waislamu, na wewe ukiwepo ndugu zangu mniombee. Tulimuona akiwaambia makundi ya watu waliochanganyikana, Waislamu na Wakristo, akasema ndugu zangu naomba mniombee. Sitaki kuamini kwamba unadhani Magufuli alikuwa mpumbavu kuwaambia Wakristo wamuombee na wasio Wakristo wamuombee. Sitaki kuamini hili. Lakini cha pili, tumeishi katika maisha ambayo maskini Waislamu wanaishi na wasiokuwa Waislamu, tena wanaoana, wanazaa na watoto, wanaishi katika amani na furaha ya hali ya juu sana. Tumeona mwanamke hambagui mwanaume kwa sababu si Muislamu, na mwanaume hambagui mwanamke kwa sababu sio Mkristo. Tumeona wakiishi hivyo, na hiyo ndio amani ninayozungumza. Sasa napata tabu sana leo kusikia kwamba nikimpa zawadi leo Mkristo akinaambia Baba Mungu akubariki, ni dhambi. Sasa nifanyeje? Nikimpa zawadi, nimemwona mama wa Kikristo anashinda njaa, maskini, hana kitu cha kula, nimetoa shilingi 10,000 yangu nimempa, akanambia Baba Mungu akubariki, nimjibu nini? Kwa sababu hiyo ni dua. Huyu ambaye nimempa chakula ameniombea dua, Mwenyezi Mungu akubariki, nimjibu nini? Nimwambie hapana, usiniombee, ni dhambi? Au unatufundisha tuanze kuwa hatuwasaidii Wakristo, na unawafundisha Wakristo wasiwasaidie Waislamu? Kwa sababu hali kadhalika Mkristo akimuona mama wa Kiislamu ana njaa, anachechema, atamsaidia. Akimpa mkate, yule mama atamwambia baba Mungu akujalie. Hiyo ni dua. Unatuambia nini? Kwamba leo sasa Wakristo wasiwasaidie Waislamu kwa sababu Waislamu watawaombea dua na ile dua itakuwa dhambi. Au Waislamu wasiwasaidie Wakristo kwa sababu Wakristo wakisaidiwa watarudisha kwa kuomba dua na ile dua ni dhambi. Unashindwa kufafanua hapa kwa sababu najua ulipata tu msisimko na muwashawasha wa kihisia, lakini sitaki kuamini kwamba unataka uwafundishe Watanzania hili. Na kwa maana hiyo basi mimi niko open, very open, kwamba kama kweli umedhamiria kuwaambia Waislamu wakiona Mkristo anamwambia Mungu akubariki, wageuze shingo waondoke, tuthibitishie hilo. Na kama ulikuwa unamaanisha kweli Mkristo akimsaidia Muislamu, Muislamu akamwambia Mungu akujalie, ageuze shingo akatae, basi tuthibitishie kama ulikusudia hilo. Lakini kama hujakusudia hilo, bado Waislamu na Wakristo wanaendelea kuombeana dua asubuhi na jioni, katika nyakati mbalimbali, katika matukio mbalimbali. Ndio maana nikasema sitaki kuamini kwamba hukuelewa, ila ninadhani ulilibeba kihisia, kwa sababu walizungumzwa baadhi ya viongozi wachafu, ukahisi umeambiwa wewe, labda una tu uchafu uchafu twako, ndio maana imekutachi. Mwenyezi Mungu akusamehe, Mwenyezi Mungu akujalie utubie, kwa sababu hakuna mwalimu mkamilifu katika hii dunia. Sababu Sheikh Pozeo huwa anasema ukweli una tabia ya kuumauma hivi, ukweli una tabia ya kuchoma choma hivi. Kwa hiyo isije kuwa katika yalizungumzwa kuna kakitu kalikuchoma hivi kakafanya hadi busara kidogo ikaenda pembeni, ukahisi umesemwa wewe, kumbe maskini mjumbe hauawi. Lakini hata kama ni hivyo, naomba nisamehe kiongozi wangu kwa kumwaga haya, na aliyesema naye msamehe vile vile. Lakini alichofanya alifikisha ujumbe wa mambo matatu, na nitayarudia hapa. Katika viongozi wengi wasafi na wachache wachafu wamo, katika Waislamu wapo, katika Wakristo wapo.
Katika kuombeana dua, tunaombeana dua wote kila siku asubuhi na jioni. Na bahati mbaya Waislamu ndio tuna vilinge vikubwa vya kuombea dua Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na kwa bahati nzuri sana umegusia kuambia viongozi wa dini ya Kiislamu wafungue maofisi ya kuombea watu dua. Nimefurahi sana hicho kitu, kwa sababu ni kweli viongozi wengi wenye taaluma wengi, maulama wengi wanatumia elimu walionayo kama sehemu ya ajira kufungua ofisi, kulipisha wasiokuwa Waislamu pesa kwa ajili ya kuwaombea dua, wakati ilibidi wawe na maofisi ya kusaidia watu wenye matatizo yao bure. Tanzania nzima na Afrika Mashariki, taasisi iliyopo kwa ajili ya masuala ya kuombea watu dua na inafanya huduma hizo bure ipo moja tu, inaitwa Daru Rahma, inapatikana wilaya ya Ilala. Ipo moja Afrika Mashariki nzima, ni taasisi inayoendeshwa na Waislamu, inaombea dua wote waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na inafanya huduma hizo bure. Ipo taasisi moja tu, Daru Rahma. Wengine wote wanafanya kazi kiubinafsi. Mwalimu huyu ana elimu kake, anafungua ofisi nyumbani kwake. Shekhe huyu ana elimu yake, anafungua ofisi nyumbani kwake, anaombea watu dua kwa hela na anawachaji hela nyingi kweli kweli. Tunayajua, tunayaona, tunaishi nayo. Lakini nitoe mfano sasa. Kama kiongozi, amsha sasa viongozi wengine wa kidini ya Kiislamu wafungue taasisi. Tumezoea kuwaona shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe sharifu fulani, wao ni mashehe wao binafsi wakiyafanya hayo. Taasisi inayoendesha kazi katika misingi ya kitaasisi iko moja tu Afrika Mashariki nzima, Daru Rahma, na kwa bahati nzuri ipo Ilala na inatoa huduma za dua bure kabisa. Kwa hiyo toa wito kwa viongozi wengine wafungue taasisi za namna hiyo, wasomee watu dua, tena wasomee wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa sababu kwa bahati mbaya, kwa sababu viongozi wa Kiislamu tumekuwa tunatumia elimu zetu kuwachaji watu pesa kwenye kuwasaidia, wanaamua kukimbilia makanisani ambako huduma hiyo ni bure. Hutaki wakina mama wa Kiislamu waende makanisani? Fungueni taasisi muwasomee dua bure. Mnafungua maofisi majumbani kwenu, mnawachaji pesa tena nyingi, wanashindwa, ndio maana wanakimbilia makanisani. Kwa bahati nzuri, taasisi ya mfano tayari ipo Tanzania, ipo Ilala, Dar es Salaam, Daru Rahma, na inatoa huduma za dua bure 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 kabisa. Lakini nadhani huu ni muda muafaka sasa, kwa sababu unafiki umekuwa mwingi sana wa sisi tunaojiita Waislamu, kumbe ndani ni watenda dhambi, wa wale wanajiita Wakristo, kumbe ndani ni watenda dhambi. Kwa sababu huu umekuwa mwingi, naomba nitoe challenge, na nitaanza na wewe shekhe, na wewe kiongozi, na wewe Muislamu wa kawaida, na wewe imamu, na wewe maamuma. Nitaanza na nyie. Katika mambo ambayo yametajwa vizuri sana kwa wingi sana ni pamoja na kuwastiri mayatima. Kama kweli sisi ni Waislamu, naomba tuanzie hapo. Dar es Salaam kuna vituo vingi vya watoto yatima, lakini nyumba za makazi ni nyingi kuliko vile vituo vya watoto yatima. Basi kama sisi ni Waislamu kweli, naomba tukawagawane hawa watoto. Kila Muislamu achukue mtoto huyu akamlee nyumbani kwake ili apate mapenzi yale ya baba na mama, japo ni baba wa kambo na mama wa kambo. Shekhe unayenisikia leo hii, natoa challenge hiyo. Nenda kahimize Waislamu wengine wenzetu, tukagawane wale watoto yatima waliokaa kwenye vikuu, kwenye majumba ya vituo kama vile mifugo, tuwachukue, kila mmoja akichukue mmoja tu. Kila Muislamu mmoja akichukua mtoto yatima mmoja, vituo vyote vitakauka. Tuanze kuwagawana. Kama wewe ni shekhe, kama wewe ni kiongozi, hebu tuanzie na uongozi wako, tukaupimie hapo. Simama kidete, ambia Waislamu, wahimize Waislamu, washauri Waislamu wakachukue watoto yatima wawalee majumbani kwao, na wao wapate hisia ile ya malezi ya ubaba na umama. Tuanzie hapo. Kama kweli sisi ni Waislamu ambao tunajiona ni wasafi, tuanzie hapo.
Na nitahakikisha ndani ya wiki hizi mbili nitatuma vijana wangu watembelee vituo vyote vya watoto yatima, tuone wangapi wamechukuliwa, ili kweli tunapoenda kwenye mimbari tukashika maiki tukaongea na Waislamu tujinasibu kweli katika Uislamu wenye matendo yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini hali kadhalika narudisha challenge hii kwa Wakristo. Kama wewe ni kiongozi wa ukweli wa Ukristo, kama wewe ni Mkristo wa kweli mwenye imani na Yesu Kristo, kesho asubuhi amkia kwenye kituo kimoja cha watoto yatima, chukua mtoto mmoja kamlee nyumbani kwako na watoto wako, na yeye apate fursa ya kuona mzazi, ili wale ambao wamekaa kwenye vituo na wenyewe wapate nyumba, wapate mtu wa kumuita baba, wapate mtu wa kumuita mama, wapate mtu wa kumuita kaka. Huo ndio nitasema kweli wewe ni Mkristo. Lakini naomba nitoe challenge kwa serikali. Mama Samia, kwanza wewe ni Muislamu, lakini mbali ya Uislamu wewe ni mwanamke muungwana sana. Ni mwanamke mwema, mwanamke muungwana, mwanamke usiyekuwa na makuu. Na ndio maana Mungu alikupendelea hadi ukaja kuwa rais bila hata kupita mtaani kwenda kuomba kura za urais. Naomba na wewe utusaidie kupitia waziri wa maendeleo ya jamii. Naomba utusaidie kwa kauli moja tuna wewe. Wale wachache watakaobakia kwenye vituo vya watoto yatima, naomba tuvibadilishe jina. Tusiviite vituo vya watoto yatima, tuviite vituo vya watoto maalum. Naamini hata wewe usingefurahi ukiwa umekufa kaburini ukasikia mwanao anaitwa yatima, japo ni yatima kweli. Ndio maana tunabadilisha majina kufanya watu wasijisikie vibaya. Hatumwiti mtu kipofu, tunamwita mlemavu wa macho. Hatumwiti mtu kichaa, tunamwita mtu ana matatizo ya akili. Tulifuta neno zeruzeru wakaitwa albino, ili tu lile jina lisiwadhalilishe, lisiwafanye wakajisikia vibaya. Japokuwa ni kweli ni zeruzeru, lakini tuliondoa tukawaita albinos ili lile jina linalofanya wajisikie vibaya liondoke. Kama tuliweza kufanya kwenye makundi yote hayo, kwa nini tushindwe kuondoa neno watoto yatima, vituo vya watoto yatima? Kwa nini tusiite vituo vya watoto maalum, wenye kuhitaji malezi maalum, wenye kuhitaji huduma maalum, wakitazamwa watazamwe kwa jicho maalum? Na kuomba mama yangu Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu akuongoze katika vitu ambavyo utaacha legacy. Hebu tuachie legacy ya hiki, vituo vyote viitwe vituo vya watoto maalum, wanaolelewa katika njia maalum, wapate huduma maalum na watazamwe kwa jicho maalum, ili tuseme basi mwiba unatokea ulipoingilia. Malumbano ya huyu mtu na huyu shekhe yazae kitu chema. Tusikalie kujiita sisi Waislamu, Waislamu kwa sababu ya kuvaa kanzu, kukata kanzu, kwenda msikitini mara tano. No. Kama tunadhani tutaipata pepo kwa kwenda msikitini tu mara tano, wakati kuna wagonjwa wanaumwa hatuendi kuwatembelea, kuna wafungwa magerezani hatuendi kuwaona, kuna watu hawali, sisi tunamwaga chakula majalalani, tumefeli. Na kwa namna hiyo tuanze na watoto wasiokuwa na wazazi, tuwagawane, tukae nao majumbani kwetu, tuwalee kama watoto. Una wawili ongeza mmoja wewe watatu, una wanne ongeza mmoja wewe watano. Tuwagawane hawa watoto, shime shime, tuwagawane. Na naanza na wewe kiongozi wa dini uliyeshika maiki kwenye mimbari ukasema huyu amekosea hapa, huyu amekosea hapa. Wewe uliyepatia, tuongoze hili jahazi, tukawahimize Waislamu, tuwagawane hawa watoto ya.